Kama umejijengea utamaduni au tabia ya kusaidia watu wengine, kwa maana ya kutenga muda wako, kutumia pesa au nguvu yako kwa ajili ya watu wengine, basi unaweza ukafikiria kwamba unafanya tu dunia kuwa sehemu bora zaidi, kwamba you are making the world to be or to look like or to be a better place. But let me tell you, just the act of helping other people isn't just making the world a better place, but it as well making you better. Yani kwamba sio tu unafanya dunia iwe sehemu bora, lakini pia kile kitendo cha kusaidia watu wengine kinakuboresha wewe pia. Je, ulifahamu hilo? Sasa kuna video moja ambayo nilishare kwenye Instagram yangu ambayo watu wengi sana imewaliza, yani sawa sawa. Kama hujaiona hiyo video, click hapa hivi, kuna link utaiweza kuiangalia na utajionea wewe mwenyewe. Sawa sawa. Kinachoendelea, actually video yote kwa ufupi sana inaelezea faida ya kusaidia watu wengine. Sawa sawa. Sasa watu wengi wameipenda ile video kwamba ni vizuri sana jamani kusaidia, kwa sababu mwisho wa siku msaada pia unaweza kurudi kwa wewe mwenyewe. Sasa katika kuendeleza hili la kusaidia watu wengine na kuwafanyia ukarimu watu wengine, nimeona pia nitengeneze somo maalum sana la kuelezea faida ambazo sisi tunaweza kupata, ziwe za kisayansi, ziwe za kiafya, ziwe za kimwili, ziwe yani kuna faida nyingi sana ambazo tunaweza tukapata katika tu kusaidia watu wengine. Karibu sana. Hello, karibu tena. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path Network, each one teach one. Kwa wale ambao wanajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe, na ukitazama content zetu zote basi hakikisha tuachie alama ya like, tugongee like pale, au sio? Ili tuweze kujua kwamba hizi video zimependwa, kwa hiyo tukatengeneza nyingi zaidi za namna hiyo au maudhui kama hayo. Pia usiache kucomment ukatuambia mawazo yako, tupe shule pia, tuambie kitu ambacho wewe umejifunza ambacho na sisi tunaweza tukajifunza kutoka kwako pia. Tutakuwa tutakamilisha usemi wa each one teach one. Ina maana mimi nakufundisha wewe, lakini ukijifunza kitu kupitia mimi ninachofundisha ukanifundisha mimi pia, tunakuwa tumekamilisha, tumebalance each one teach one, kwamba kila mmoja anamfundisha mtu mwingine. That's what it is. Lakini usiache kushare kwa watu wengine pia, kuwa wanaweza wakajifunza vitu vizuri sana kutoka kwenye video zetu. Basi hicho ndo pekee ambacho mimi napenda kukuomba wewe sasa hivi. Karibu sana na usiache kunifuata kwenye Instagram @ezdenjumanne, Twitter ezdenjumanne, Facebook ezdenjumanne na www.youtube Twitter ezdenjumanne. So karibu sana. Leo hii nimesema nataka niongelee faida ya kuwafanyia watu ukarimu au faida ya kuwasaidia watu wengine. Unaishi kwenye maisha ambayo wewe kuna kitu fulani utakuwa bora zaidi kuliko watu wengine. Lakini pia kupitia sentensi hiyo unatakiwa ujiangalie kwamba wakati mwingine ni sawa tu ukiona watu wengine wanakuzidi kitu fulani, kwa sababu hayo ndio maisha, hatuko sawa sawa, lazima tunakuwa tunazidiana. Kwa hiyo nyakati zote kwenye maisha kuna mtu atakuwa anakuzidi kitu fulani sehemu, sawa? Kwa hiyo lichukue hilo. Sasa naamini utakuwa tayari umeshaiangalia ile video ambayo niliweka kwenye Instagram yangu ambayo ni instagram.com/ezdenjumanne. Niliweka video ambayo inaonyesha kuna mtoto mdogo yupo anatafuta chakula kwenye dustbin. Alafu kuna mtu yuko na mkewe, wanakuja wanamuona, wanamuuliza kwa nini unahangaika hangaika hapo? Anasema natafuta chakula. Kwani wazazi wako wako wapi? Hao wazazi wangu walifariki kwenye ajali na sina mtu wa kuniangalia. Kwa hiyo basi yule mama akatoa pesa akampatia nyingi sana, akamwambia ikatafute chakula na pia sehemu ya kuishi. Ilikuwa pesa nyingi. Then fast forward 19 years later, miaka 19 baadaye, tunakuja tunaona siku moja asubuhi wanagongewa, papa wanakuja, it's a landlord. He bwana vipi? Wanaambia mimi nimeuza nyumba leo asubuhi, kwa hiyo nimekuja kuwapa taarifa tu kwamba mmiliki mpya anaweza akaja muda wowote, kwa hiyo naomba tu muondoke. Jamani tutaenda. Sasa maisha yamebadilika wakati huo, sio wale wa kutoa zile hela nyingi. Kwa wakati huu hawana hata sehemu ya kwenda na hawana pesa, na jamaa kashauza nyumba yake. Kwa hiyo sasa wanajaribu kumuomba, tutaenda wapi, tuvumilie kidogo. Anambia sio mimi tena, mimi nishauza nyumba. Na mara muhusika anaingia na kitu kikali pale, anapaki, anakuja. Sasa jamaa anamuuliza, kwa hiyo vipi hapo utaratibu? Anambia tayari jamaa wanatoka, akataja jina The Jones. The Jones. Sasa jamaa akumbuka lile jina, alitambulishwa mwanzo kabisa kwamba Mrs Jones na Mr Jones. Anasema okay, ngoja niwaone. Kwenda pale anashtuka sana, anamuona yule mama, anamgundua, anamwambia, anamkumbuka kuna bracelet alimpa, anamuonesha. Basi inakuwa yule mama anafurahi, analia kwa furaha, machozi yanatoka, anamuita mumewe. Basi yule jamaa anasema kwa kweli mimi hao watu walinisaidia sana, anamwambia mwenye nyumba wakati ilikuwa hivi na hivi, anamueleza story nzima na anamuuliza kwa kweli walinisaidia sana wakati ambao nilikuwa nahitaji msaada na mimi sina budi kuwasaidia. Ufunguo wa nyumba uko wapi? Akawapa. Basi hii ni nyumba yenu kuanzia leo. Wow, how do you feel that?
Hii inamaanisha kwamba chochote kizuri ambacho unaweza ukawafanyia watu, hauwezi jua uzuri au wema kiasi gani unaweza ukarudi kwako wewe katika wakati mwingine na kwa namna nyingine kabisa. Uhalisia wa story hii ni kwamba ile pesa ambayo alimpa yule mtoto siku ile ndio kama, imagine, hela ndogo tu, hiyo pesa ndo alinunua nyumba hilo, bungalow hilo kubwa, ndo leo anapewa funguo. Lakini chanzo iko siku ile. Kwa hiyo toa, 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 huwezi jua nini kitatokea. Hata dini inatuelekeza kwamba tutoe sana. Sawa sawa, tutoe tusaidie watu wengine ni kitu kizuri sana kwa sababu wema mkubwa sana utarudi. Sasa baada ya kushare story hiyo, nitakueleza faida ambazo nimeziandaa. Kuna faida nimeziandaa, ziko faida 7 ambazo naamini ukiwa mtoaji au ukiwa msaidiaji wa watu, unawasaidia watu wengine, basi hizi faida wewe utazipata. Na pia kuna story nyingine ambayo binafsi imenigusa sana, tofauti. Hii imenitokea mimi. Nitaelezea nikifika jambo la ngapi? Mambo yako 7. Ngoja nikielezea likifika jambo la 4. Yes, jambo la 4. Hapana, nikimaliza jambo la 7 nitaelezea story moja imenitokea mimi juzi. Juzi tu nikiwa barabarani kuna jambo limenitokea ambalo naamini inaungana na somo zima hili, inaungana na story ya mwanzo, na kuna kitu kikubwa sana tutajifunza. Lakini ilinisikitisha sana, lakini katika kunisikitisha ikanifundisha sana kitu pia. Naamini nawe itakufundisha kitu. So tuangalie faida chap chap. Faida ya kwanza ni kwamba ukiwa mtu mwenye kusaidia watu unaweza ukaishi kwa muda mrefu zaidi. Hey, watu wengine, wewe unaongea nini bwana, Mwenyezi Mungu ashapanga bwana hivi na hivi. Kuna namna nyingi. Tuangalie faida mwili wa binadamu na afya ya binadamu kwa ujumla. Sawa sawa. Ina maana ukiwa mtu mwenye kusaidia watu zaidi unaweza ukaishi kwa muda mrefu, kwa sababu mara nyingi unajichanganya na watu, mara nyingi unaishi na watu, so vitu kama stress vinaweza kuwa havikupati, msongo wa mawazo haukupati, kwa sababu na ukawa unajua namna bora zaidi ya kuhandle, kwa sababu huenda katika watu ambao unasaidia, katika watu ambao unakuwa nao, unajifunza vingi katika kuona yanayoendelea kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo wewe unapata somo kubwa zaidi, au ukapata hata marafiki wazuri zaidi wa kuweza kukujadili nao baadhi ya mambo na kukusaidia baadhi ya mambo. Lakini mara zote ni kwamba una feel uko safe, unakuwa na watu ambao watu unaowasaidia ni watu ambao unakuwa unawapenda, unaona uko na watu wengi zaidi ukiwa ni mtu wa kwenye jamii zaidi. Kwa hiyo vigumu sana mambo mawili unasema stress na msongo wa mawazo kwanza vinakuwa mbali sana. Lakini tuachane na hilo. Kuna tafiti ambayo ilifanywa Marekani, na katika matokeo ya tafiti hayo kuna mambo manne waligundua, mawili nimeyataja, kwamba wanasema watu ambao wanajishughulisha zaidi na kusaidia jamii au kujitoa kwenye jamii kusaidia watu wengine wanakuwa ni watu ambao wanaweza kuhandle sana stress, wanakuwa ni watu ambao hawapatwi na msongo wa mawazo. Lakini mengine ni kwamba wanakuwa ni watu ambao yani kuugua ugua ovyo inakuwa sio rahisi, na wakiugua basi wanawahi sana kupona. Wow. Yani wakiugua wanawahi sana kupona, wanapona haraka. Labda nikwambie kitu kimoja. Katika Uislamu kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema kwamba katika mwili wa binadamu kuna kinyama. Kinyama hicho kikiwa kizuri basi mwili wote utakuwa salama, utakuwa mzuri. Na kinyama hicho kikiwa kibaya basi mwili wote wa binadamu utakuwa mbaya. Alafu mwishoni anamalizia anasema kinyama hicho ni nini? Ni moyo. Kwa hiyo kama moyo, ina maana moyo ukiwa mzuri, ina maana mwili wote unaweza kuwa mzuri. Kwa hiyo fikiria katika kusaidia watu, mara nyingi ni matukio ambayo yanagusa mioyo ya watu, na ukisaidia watu sometimes yanagusa moyo wako. Fikiria ile video niliyoweka kwenye YouTube, watu wameiona ile video, watu wengi wamelia. Unajua watu wengi wamelia kwa sababu ile story imeenda moja kwa moja imegusa kwenye moyo wa mtu. So when the heart is good, the body can be good as well. Kwa hiyo hata wakiugua kuna namna fulani tu, yani unakuwa unapona haraka, sawa sawa. Na pia kitu kingine katika research hiyo walisema kwamba watu ambao wanakuwa wanasaidia watu wengine ni mara nyingi wanakuwa ni watu wenye kuridhika na nafsi zao, wanaridhika pia na maisha wanayoishi. Unajua kitendo cha kuridhika kinakufanya usiingie kwenye pupa au kwenye mashindano ya aina yoyote ile, kwa sababu hutafuti chochote kile, wewe umeridhika na ulichonacho na unaona kinatosha, na ndio maana unaona unaweza ukamgawia mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza kubwa sana, kwamba inaweza kukufanya ukaishi maisha marefu zaidi au ukaishi kwa muda mrefu zaidi. Sawa sawa. Ukitaka kuyaona haya, anza kuwa mtu wa kusaidia watu. Na faida ya pili ambayo unaweza kuipata ukiwa mtu mwenye kusaidia watu wengine, kuna kitu kinaitwa altruism, kwamba altruism is contagious. Sasa altruism ni nini? Altruism ni hali au ile tabia ya kupenda kuona furaha ya watu wengine kwa gharama yoyote ile. Yaani kuna mtu yupo hivyo kwamba akiona kuna watu hawana furaha, yeye anataka ahakikishe kwamba wale watu wana furaha. Mfano, let me show you an example of an altruistic person? Yani nani anaweza kuwa altruistic au altruism? Neno hili linamaanisha kwamba ile hali ya kupenda kutoa furaha kwa wengine. Kwa mfano, mchana mimi nina lunch yangu hapa. Let's say tuko shule au chuoni, fikiria mazingira hayo. Umenunua chakula chako, afu unataka tu kuanza kula hivi, unaangalia kushoto, kulia, sijui kushoto. Unaona mtu mwenzio mnasoma naye hana chakula, afu amekaa kinyonge kwa sababu watu wote huku wanakula, afu yeye amekaa tu. Au fikiria zile kama unasoma boarding, zile visiting days, watu wazazi wamekuja kuwatembelea nini, alafu kuna mtoto mmoja hajaja kutembelewa na mtu yoyote kwa sababu yeye labda ni yatima. Kaka zake kule peke yake, yani tu hivi anaangalia kwa mbali watu wote ambao wanafurahia na familia zao, wanafungua vyakula, wanafungua zawadi, wanafungua hiki, biskuti, soda, sijui nini nini. Alafu kuna mtu anaamua kwamba hiki chakula changu, hii lunch yangu ambayo pekee nayo, namuita, nampatia, namwambia chukua hiki chakula. Now altruism imeonekana hapo kwamba yani nimeamua kusacrifice njaa yangu mimi. Kwa mimi nitaendelea kuwa na njaa, lakini nataka yule ale. Nikimpa chakula anakula, mimi kuna furaha fulani naipata kubwa sana. Hiyo furaha ni kubwa kuliko hiyo njaa, na hiyo furaha siwezi kuinunua kwa pesa yoyote ile. Kwa hiyo altruism is contagious, kwamba kile kitendo cha kusaidia watu au kufanya watu wengine wakawa na furaha is contagious, maana yake inaambukiza. Maana yake tabia nzuri ya kusaidia watu inaambukiza. Kuna tafiti pia na kuna tafiti nyingi sana zimeonyesha kwamba watu wanakuwa wepesi au wanashawishika kusaidia watu wengine wanapoona tukio kama hilo linafanywa na watu wengine. Yaani wakiona mtu mwingine anasaidia watu wengine, watu wengi zaidi hujisikia pia nao pia wanataka kusaidia watu wengine. Kwa hiyo tusaidie watu, lakini kwa hiki nilichokisema isiwe tiketi ya kutaka kujionesha, yaani kwamba kujionesha kwa watu kwamba unafanya hivi, unasaidia watu, unaenda kubeba makamera, mnapiga mapicha, unasaidia watoto yatima. Don't do that. Wakati mwingine ni bora usaidie, afu wenyewe watasema tumesaidiwa na mtu fulani alikuja hapa, au toa hata wasijue ni nani katoa. Sawa sawa. Lakini kile kitendo kuonyesha kwamba kuna mtu ametoa kitu fulani, inaweza ikafanya watu wengine wakajifikiria nao bana, na sisi tunahitaji kutoa na kusaidia watu wengine pia. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo unaweza ukaipata. Na faida hiyo, mtu anasema faida iko wapi sasa? Faida ipo. Ona, kama ulienda kusaidia watu wawili, afu fikiria kupitia kusaidia kwako ukafanya watu 10 wakaenda kusaidia watu 100. Ina maana ni faida kwako, kupitia wewe umeweza kusaidia jamii kwa sehemu kubwa sana, wakati mwingine bila hata wewe kujua. Kwa hiyo saidia tu kwa sababu you never know who's watching. Hauwezi jua nani anakutazama, nani anakufuatilia. Kwa hiyo endelea kusaidia watu. Tuangalie faida ya tatu ambayo unaweza kuipata ukiwa mtu mwenye kupenda kusaidia watu wengine. Hiki kitendo kitakufanya uwe na furaha zaidi katika maisha yako. Na utwende kwenye research nyingine ambayo ilifanywa na kundi moja la masuala ya kijamii huko Marekani. Walichunguza kwa muda wa miaka 5 kundi la watu 2000 waliofuatilia kwa muda wa miaka 5 jinsi wanavyoishi, na wakawa wakiwapa questionnaires, wakiandika, wakiwauliza baadhi ya maswali fulani ili kupata taarifa kutoka kwao. Hiyo research inasema hivi kwamba wale watu wengi ambao walionyesha kwa kusema kwamba wana furaha sana kwenye maisha yao, walipowafuatilia katika kipindi cha miaka 5 walikuja kugundua kwamba wengi katika hao, yani 80% katika hao, walikuwa wanadedicate muda wao katika kusaidia jamii masaa 5 mpaka 6 kila mwezi. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba ukiwa mtu wa kusaidia jamii sana, mara nyingi furaha inarudi kwako wewe pia. Wewe tu unaweza ukawa mfano mzuri. Unakumbuka mara ya mwisho lini ambayo uliwahi kumsaidia mtu aidha chakula ambaye alikuwa hana chakula, au kumsaidia chochote, aidha mavazi mtu ambaye alikuwa hana, anavyokushukuru vile, kuna furaha fulani, sense of satisfaction unaipata kwenye moyo ambayo mimi wanasema kwamba hisia hiyo nzuri huwezi kuinunua kwa pesa yoyote ile. Unaweza ukawa na pesa ukaenda kwenye starehe unazotaka, lakini huwezi kununua this sense of satisfaction. Na katika research hiyo hiyo wale wataalamu wa masuala ya kijamii wakasema hivi, naomba nikusomee hii sentence, inasema hivi: giving back gives back a mental boost that provides a neurochemical sense of reward. Wow. Kwamba gives a mental boost that provides a neurochemical sense of reward. Kwamba kitendo cha ku give back, kitendo cha kutoa au kuirudishia jamii, kitendo cha kuwapa jamii au kitendo cha kusaidia watu wasiojiweza, kitendo cha kusaidia wengine, yote hayo that's giving back, kinatoa mental boost. Yani unajua kwenye akili, yani unakuwa kama boost, unakuwa boosted, unapata boost fulani kwenye akili, yani kujisikia vizuri fulani kwenye akili, ambayo wanasema kwamba ambayo anasema kwamba that provides that mental boost inayopatikana Ina provide neurochemical sense of reward. Neurochemical sense of reward, yani mfano wake ni kwamba fikiria hisia anayopata mtu aliyeshinda tuzo au zawadi fulani, hisia anayopata, furaha anayopata. Sasa wewe when you're giving back, you get the same sense of reward. Yani unapata hisia kama ile. Sio tuko pamoja hapa. Hisia anayopata mtu anayepokea tuzo, zawadi, ile furaha, hisia anayopata ndani yake. Huyu mtu anaye give back pia anasaidia watu ambao hawajiwezi, watu hawana, anawapatia. Unapata hisia kama ile na haujashinda tuzo yoyote. Kwa hiyo tukifahamu hili, ina maana tunaweza tukaamua sisi wenyewe tukawa tunajipa hizi tuzo kila siku, kila siku. Tafuta mtu fulani msaidie, alafu achana naye. Tafuta mtu fulani msaidie, tafuta watu wasaidie, tafuta, angalia makundi ya jamii wasaidie. Kuwa mtu wa kutoa msaada zaidi, kwa sababu kuna faida nyingi sana. Na jambo la nne au faida nne ambayo unaweza kupata ukiwa msaidiaji wa watu ni kwamba kusaidia watu, kitendo hiki inaweza ikakuondolea maumivu mbalimbali kwenye maisha. Tunaishi maisha ambayo yako race, yako speed, na harakati nyingi, mishe mishe, shida kibao, matatizo ya kutosha. Kuna maumivu mengi sana katika maisha. Sawa sawa. Sasa ukiwa mtu wa kusaidia watu sana, mara nyingi unaona matatizo mengi yanayotokea kwa watu wengi na wewe ndio msaada kwao. Huwa kuna sense of satisfaction unaipata na kuona kwamba kumbe wenda mimi ni bora kuliko hawa na hawa wanastahili msaada. Kwa hiyo ukajikuta maumivu yako wewe yakawa yanapoa automatically kwa sababu ya kuelewa na kuunderstand. Kuna maeneo mawili naweza nikakuelekeza ukaamua kwenda, utaenda kujifunza kitu kikubwa sana kwenye moyo wako. Kwa mfano, nenda hospitali kwenye wodi ambayo watu wamevunjika miguu. No. Kwenye wodi ya watu mahututi, ile ICU, yani kule watu wa mahututi sana, wanakaribia labda kukata roho, wanapigania maisha yao. Ukipita kwenye vitanda ukaangalia, au wodi kama ya wagonjwa kama wa HIV wanaumwa, yani vile, ukipita ukaangalia, yani ukiwaangalia hali zao, alafu ukajitazama wewe, you are fine, uko vizuri, unaweza kuacha kujisikia vibaya eti kwa sababu hauna pesa ya chakula. Unaweza kuacha kujisikia vibaya kwa sababu umeshindwa sijui kununua kitu gani fulani. Ukagundua kwamba wow, hawa watu wamelala hapa. Na wakati mwingine wale watu ni matajiri. Matajiri wangapi ushasikia wanaumwa sana, inabidi wasafirishwe kwenda India, na wanaenda India wanarudi na wanakufa. Mwisho wa siku tunarejea kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Health is the first wealth. Ina maana kuna kitu kikubwa sana utajifunza. Au kwenye mazishi, nenda kwenye mazishi wakati watu wanazika mtu. Kuna vitu fulani ukiona moyo huwa unajifunza vitu, yani kuna kitu kinaingia kwenye moyo kikubwa sana kinakufanya uwe mtu mzuri wa kufikiria. Lakini tatizo ni kwamba tukishatoka pale, baada ya muda kuangalia mengine tunasahau. Kwa hiyo inamaanisha kama tutajidumisha katika kusaidia watu, kutembelea watu, kuangalia wagonjwa, kufanya hivi, tutakuwa tunajikumbusha, tunajipa ukumbusho ambao utakuwa una mend our hearts, utakuwa unaponya mioyo yetu ndani kwa ndani bila sisi kujua, kwa sababu yale mambo tumeyafanya yawe consistent. Ina maana tuna apply consistency katika hali hii ya kusaidia watu na kuhudumia watu na kuangalia watu, humanity, sawa sawa. Yani moja kwa moja. Ndio maana nikasema kwamba kama unafanya hivyo mara nyingi inakusaidia sana kuondoa maumivu makali kwenye maisha. Maumivu makali kwenye maisha yako yanapungua au yanaisha kabisa. Jambo la tano au faida ya tano ambayo unaweza kuipata ukiwa mtu mwenye tabia ya kupenda kusaidia watu, pia inapunguza shinikizo la damu. Yes, it lowers blood pressure. How? Kwa watu ambao wana matatizo ya moyo, mara nyingi sana madaktari huwa wanawaambia labda wapunguze kula nyama, sawa, alafu pia wapunguze muda wao katika activities ambazo zinawachosha au zinawafanya wawe na stress, labda wanafanya kazi zao nguvu, kazi za nguvu muda mrefu, wapunguze hiyo pia ili kuupa moyo pumziko, sawa sawa. Lakini labda nikwambie kwamba unaweza kuongeza activity pia moja katika siku yako au katika siku, yani katika shughuli zako, ili kuweza kukufanya wewe kwenda mbali zaidi na kujisaidia katika ugonjwa huo wa moyo, sawa sawa, mambo ya shinikizo la damu, BP, blood pressure, high blood pressure. Kwa hiyo jambo la kufanya ni kuvolunteer katika shughuli nyingi za kijamii ambazo utakuwa wewe unatoa msaada zaidi kwa watu au kusaidia watu katika makundi au moja moja popote pale ambapo unajua. Kuna tafiti moja ambayo imefanywa Marekani na ilionyesha kwamba watu wengi ambao wamekuwa wakisaidia watu au wakifanya shughuli za kijamii kwa at least masaa 200 kwa mwaka mzima. Wamepiga kwa mwaka mzima, wamefuatilia watu wakawa wanafanya masaa 200 kwa mwaka mzima.
Watu hao walipunguza uwezekano wa kupata shinikizo la damu kwa 40%. Hicho ni kiasi kikubwa sana. Umeona? Kwa hiyo labda ije ichangiwe na mambo mengine sasa, labda kama unakula sana mafuta na nini, lakini fikiria hiki kitendo tu cha kusaidia watu. Kwa nini? Kwa sababu sehemu kubwa imeonyesha kwamba inawapa fursa za kijamii za kujichanganya na jamii, za kushirikiana na jamii ambazo zinachangia sana kupunguza stress na upweke. Haya mambo mawili yanachangia sana watu kupata shinikizo la damu, stress na upweke. Kwa hiyo mtu hajisikii kama mpweke tena, kwa sababu anaona yupo na watu wengi ambao yupo nao, anasaidia watu, ni kama anatengeneza familia mpya. Kwa nafikiri tunaona kuna faida nyingi sana. Tuangalie faida ya sita ambayo inaweza ukaipata kama mtu mwenye tabia ya kupenda kusaidia watu wengine. Hii inasema kwamba inasaidia sana kujenga tabia njema na uwezo wa kiakili kwa watoto. Kama utakuwa unawashirikisha watoto katika jambo la kusaidia watu, kwamba waanze kuelewa katika umri mdogo kwamba kuna umuhimu sana kusaidia watu wengine, kwa sababu sisi ni wanadamu na Mwenyezi Mungu ametuumba ili tutegemeane. Ni vizuri kutegemeana. Wafundishe wakaelewa kwamba sio vizuri mtu kuwa mchoyo, kwamba kwa sababu wewe una kitu fulani basi ukitumie mwenyewe na hauhitaji support au sijui na mtu mwingine. No, no, no. Yani waanze kuelewa from early age. Inawafundisha, cha kwanza inawafundisha kuwa watu wema sana katika jamii, jinsi ambavyo watakuwa wanakuwa kuanzia shuleni kwao, watakavyokuwa wanakuwa hata kwenye jamii, na hata wakiwa vijana wakubwa au watu wazima baadaye. Ina maana moja kwa moja watakuwa ni watu wema ambao wameundwa au wamejengwa na values ndani ya mioyo yao, wanajua maana ya kusaidia watu wengine, kwa sababu always msaada huwa unarudi pia. Lakini pia it will even help them to get better grades at school, kwamba wanaweza hata wakawa ni watu wenye kufaulu vizuri zaidi, kwa sababu mara nyingi jambo la kusaidia watu wengine linawafundisha pia umuhimu wa kujitambua wao ni wakina nani, wanatakiwa kufanya nini. Nikishasema tu kujitambua, moja kwa moja mtu anajua majukumu yake ni nini. Mtoto akielewa, ataelewa kwamba yeye majukumu yake ni kusoma. Hana majukumu yeye ya kulisha familia, sijui kuhakikisha nani kanunuliwa nini. Majukumu ya mwanafunzi ni kusoma. Kwa hiyo watakuwa ni watu wenye kujikita zaidi na watasoma hata vitabu vingi zaidi vya kuwafundisha mambo mengi zaidi ya kijamii. Kwa hiyo kuna nafasi ya mzazi hapa kuhakikisha anawatafutia watoto wake vitabu labda vyenye story zenye kuonesha, kufundisha faida za kusaidia watu au watu wakisaidia watu, ili watoto wahamasike kupitia zile story, na pia kuwashirikisha. Hata kama mnaenda kusaidia watoto fulani sehemu, unawaambia leo tunaenda sehemu fulani, unawabeba mnaenda nao katika kutoa zawadi labda au vile vitu unawapa na wao watoe, wanawapa, wawape watu pole na nini. Inawajenga sana kuwa watu bora zaidi. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ya kupenda kusaidia watu. Inajenga watoto kuwa na akili zaidi, na inawajenga kuwa na tabia njema za kijamii, inawajenga kuwa watu bora zaidi baadaye, ambayo tutakuwa na jamii ambayo ina matatizo kidogo, hata ya ndoa, hata matatizo ya tabia mbaya mbaya za wizi, sijui mambo yote ya kishenzi huenda yasiwepo, kwa sababu tutakuwa tumetengeneza wanajamii wazuri zaidi huku chini kwenye level ya familia, watoto wakajifunza. Sawa. Jambo la mwisho, faida ya saba ambayo unaweza ukaipata ukiwa mtu mwenye kupenda kusaidia watu, it gives you a sense of purpose and satisfaction. Kama ni mtu ambaye unaona maisha yako kama hayana maana, mimi naweza nikakwambia jambo moja tu, go volunteer. Kwamba unaona kwamba maisha yako hayana maana, watu wamekutenga, uona kama hujielewi, yani kwamba kwa nini unaishi, labda unatamani hata ujiue, unatamani ufe. Go volunteer. Utakapoenda kuvolunteer, utakapoenda kusaidia watu wengine. Sasa usiseme kwamba mimi mwenyewe maisha sielewi, sina hela. No, kuna sehemu ambazo zipo unaweza ukaenda watu wanahitaji nguvu au wanahitaji watu, wanahitaji msaada wa kitu fulani. Kwenye chochote kile, nenda kaweke nguvu yako pale, kafanya, kashiriki pamoja. Katika kufanya vile, utaanza kufeel that sense of purpose. Hebu mfikirie mzazi, baba anaamka asubuhi, anakwenda kwenye majukumu yake au shughuli zake, anafanya anachofanya, akiwa anajua kwamba na familia inanisubiri, inanitegemea. Mke, watoto wanahitaji chakula, wanahitaji mavazi, wanahitaji elimu, wanahitaji vitu vingi. Kwa hiyo hii yote anapokuwa anatembea popote anapokuwa katika issue zake, anakuwa anajua nina purpose, nina jukumu la kusaidia. Kuna watu wananisubiri, kuna watu wananitegemea. Wakati mwingine hawezi hata kulala, nikilala naona kuna kitu kitalala kwenye familia yangu. That sense of purpose. Kwa hiyo watu wengi hawaoni kama maisha yao yana maana ikiwa labda wafanye kazi, wanaanza ndio wanakuwa wanalala tu, wananenepa tu, wanaamua kunywa pombe tu, wanatumia madawa tu, mpaka wengine wanakufa. No, sio lazima wewe umeajiriwa sehemu, unaenda kwenye kazi sehemu ndio unaona kwamba sasa wewe ni mtu. Yape maisha yako thamani kwa kuamua kusaidia watu wengine.
Itakuamsha na itakuwa inakukumbusha kitu kila siku wakati ukifanya hiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo jambo moja tu ambalo naweza kusema, go volunteer today, tomorrow and every day. Go volunteer. Nenda kasaidie jamii, saidie jamii, angalia watu wenye matatizo wasaidie, kwa sababu huwezi jua nini kitapatikana kwako. Nimemaliza mambo yangu 7 kama faida ambazo unaweza kuzipata ukiwa msaidiaji wa watu, ukiwa unasaidia watu wengine. Sasa nikueleze ile story ambayo nilisema nitaielezea, ilinigusa mimi, imenitokea mimi juzi. Nikiwa barabarani, mvua ilikuwa inanyesha, mimi niko kwenye gari. Nikaona kuna wanafunzi wako watatu wa kike wadogo, wote wale ni umri wa wanangu mimi. Nafikiri wanasoma darasa moja, nafikiri na wanaishi pamoja. Kwa hiyo wanakimbia na ile sehemu hamna sehemu ya kusimama ya kujibanza labda nini, mvua inapiga kubwa yani, yani hivyo inapiga yani. Na mimi ndo napita pale. Wanaenda huko mimi ninapoenda. Wako watatu wameshanyeshewa yani, afu bado wanaendelea kukimbia tu, wanaenda na huko mbele kuna daraja afu parefu, yani kipande yani mpaka wafike kule kwenye nyumba ambazo wanaweza kusema labda wanaweza sawa wakapata sehemu ya kujikinga. So mimi nikasimama pale mbele yao nikawaita. So wale wawili wakaingia, mmoja akawa anashindwa kufungua mlango wa mbele. So jamaa mmoja ametokea huko, alikuwa anatoka kule, tunapishana naye, yani anakuja huko anatembea, amejifunika hivi mfuko, kuna ule mfuko kubwa hivi kajishika hivi anatembea hivi. Sasa alivyoona pia akaamua kuja kumsaidia yule mwanafunzi kufungua mlango. Akamsaidia yule mwanafunzi kufungua mlango, akaingia. Basi mimi namshukuru, ambia shukrani kaka. Unajua alichoniambia yule jamaa? Akaniambia hivi, aya brother, hao wote kawauze milioni milioni tu. Aya brother, hawa wote kawauze wote hawa milioni milioni tu. Story ambayo ilinifundisha kitu pale pale. Kwanza nikakasirika kidogo. Afu nika mind, afu nikacheka. Afu nikamwangalia jamaa, afu anaondoka kwa anaondoka zake. Kawauze, kawauze hao brother. Sikiliza, moral of the story. Kwamba kuna watu wapo watakukatisha tamaa katika jambo lako zuri unataka kulifanya. Wewe utakuwa unataka kusaidia, kuna mtu anaweza anakuja, oya, kwenda kusaidia bana, achana nao, dididi. Yaani ili tu akuvunje ule moyo wa kusaidia. Kwa sababu pale huenda sasa ningefikiria kwamba kwa watoto hapa baba wakipotea, huyu jamaa atakuja kusema kuna jamaa yule alipita hapa na gari fulani amewabeba. Kwa hiyo itakuwa kesi, ngoja niwashushe tu. Lakini ona ile mvua ilikuwa inanyesha. Mimi nilivyoona watoto niliwafikiria moja kwa moja wanangu, hivi itakuwaje? Sababu wakati mwingine wewe unaposaidia watoto wa watu wengine, huwezi jua kesho au mwakani au miaka 10 ijayo wanao nani atakuja kuwasaidia siku nyingine, miaka mingine, huwezi jua. Kama ile video ambayo umeona pale, yule mtu alimsaidia pesa tu mtoto, leo wanafukuzwa kwenye nyumba imeshauzwa, kumbe amenunua yule mtoto na anakuja ile funguo anawapa tu basi. Kwa hiyo saidia, hauwezi jua nini kitatokea. Hii story iliniwazisha sana, nikaja nyumbani nikaiongelea, sasa yule mtu amefikiria nini? Ni ukweli kuna watu wapo sasa hivi wabaya, watu washirikina wapo, wanatafuta watoto wakawatoe kafara, sijui nini, wanaua, wanawateka watoto, wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kweli katika fikra hizo unaweza ukafikiria tofauti. Lakini je, uwepo wa mambo mabaya ndio yatufanye watu wengine tushindwe kufanya mazuri? Naomba nikuachie swali hilo. Niambie mengi ambayo utakuwa umejifunza kwenye somo la leo. Niambie zaidi umejifunza nini kwenye story ya mwisho niliyoelezea iliyonitokea mimi. Niambie pande zote unavyoona wewe katika positive na negative, niambie, kwa sababu katika mawazo ya watu wengi tunajifunza vitu vingi zaidi. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Shukrani sana kwa kufuatilia. Endelea kuwa na sisi, hakikisha umelike, umesubscribe na umecomment na umeshare kwa mtu mwingine, kwa sababu yanayo kugusa wewe moyo wako yatamgusa kila mtu mwingine, kwa sababu we are humans na tunahusiana dunia nzima, haijalishi mzungu, Mswahili, Mchina, Muhindi, Mwarabu, sijui nani mwingine, yoyote yule. Tutatofautiana lugha tu, lakini lugha halisi ikimfikia yule mtu. Na ndio maana hiyo video imewaliza watu wengi, na ni ya wazungu kwa Marekani, si ndio? Nyewe weusi imewaliza nini? Kwa sababu we are human. When humanity plays its role, it touches everybody. Ezden here. Bye bye.